Mwezi Julai mwaka huu, serikali iliongezea gharama za nguvu za umeme kwa asilimia 24 na kilichofuata ni bei kupanda maradufu, lakini kuanzia wiki ijayo huenda sasa mwananchi atapata afueni.
And by the end of next week, we shall have announced a major reduction on the cost of electricity in this country.
Kisa na maana tokea gharama za umeme kwenda juu, Joe anaishi katika mtaa wa Lang'ata aliamua kutumia miale ya jua kupata mwangaza na kusahau huduma za shirika la usambazaji wa nguvu za umeme.
And it has actually reduced my power cost by half.
Wenyeji nao wanaoishi katika maeneo ya mashambani kama maeneo haya ya Kirinyaga na Mathioya wakaamua kuzalisha nguvu za umeme kwa kutumia maji na kujisambazia umeme kwa bei rahisi.
Ile pesa tunahitaji ni ya maintenance peke yake na kulipa mtu kama linesman na watchman, inakuja kama shilingi 3 kwa siku moja.
Na wengi ni wale waliosahau huduma za shirika la kusambaza nguvu za umeme nchini.
Some of them have switched off electricity because they cannot afford.
Lakini hata kuunganishwa nguvu za umeme kwa wenyeji wanaoishi katika maeneo ya mashambani sio kazi rahisi. Mwalimu mstaafu Samuel Mwangi anayeishi katika eneo la Mathioya alituma ombi zaidi ya miongo miwili iliyopita na hadi leo ombi lake bado halijakubalika. Na pengine sasa ni afueni kwake, kwani leo serikali imebuni mpango huu wa kusambaza nguvu za umeme katika maeneo ya mashambani. Lengo la serikali ni kuhakikisha kila nyumba imepata nguvu za umeme kabla ya mwaka 2030. Swala kuu sasa ni wangapi watafikiwa na huduma hii, hasa ikizingatiwa kuunganishwa nguvu za umeme ni shilingi 35,000. Purity Mwambia, KTN Leo.